Kuna uchungu anaopitia mwanamke, uchungu mkubwa sana katika maisha yake, kama uchungu anaopata anapohitaji kujifungua mtoto, na ule uchungu kuambatana na maumivu makubwa sana katika wakati ule ili aweze kujifungua mtoto. Lakini pamoja na maumivu anayoyapata na uchungu anaopata, yale maumivu na ule uchungu ni vya muhimu sana wakati ule ili aweze kujifungua. Pasipo uchungu hawezi kupata mtoto, na ndio maana asipopata ule uchungu huongezewa maji ili aweze kupandisha uchungu na hatimaye kujifungua. Lakini moja ya kitu ambacho kinashangaza, pamoja na uchungu na maumivu anayoyapata baada ya kujifungua mtoto, ukimuuliza ule uchungu kama anao, anakuambia hapana, umeshakata. Hiyo inatufundisha kitu fulani katika maisha ya utafutaji na kutimiza ndoto zetu katika maisha. Inawezekana kuna mambo mengi umeyapanga kuyafanya mwaka 2024 katika maisha yako na unapata uchungu mkubwa sana mpaka unataka kukata tamaa. Kitu cha kuweza kutambua siku ya leo ni kwamba kadri unavyokuwa na mipango mikubwa au unapokuwa na dream kubwa katika maisha yako, ndivyo unavyopata uchungu na maumivu makubwa sana. Ukiona mambo yanakuwa magumu, usihisi kwamba hutofanikiwa au umeenda katika njia ambayo ni mbaya. Hapana. Lakini unapoona mambo yanakuwa magumu, muda mwingine unakaribia kufikia success na peak ya utafutaji wako. Inawezekana mwaka huu kuna vitu umevipanga. Inawezekana una uchungu wa kutafuta mchumba, inawezekana una uchungu wa kutafuta kazi, inawezekana una uchungu wa mambo kede kede ambayo umeyapangilia kuweza kuyapata mwaka 2024. Usikate tamaa, na moja ya kitu ambacho unatakiwa